Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3. Hizi ni amri 10 za Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nadhani mmesikia ama nirejelee. Kutoka mlango wa 20.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Topic ni
Amri za Mungu.
Amri 10 za Amri 10 za Ngoja tuanze mlango wa 20 mstari wa kwanza.
Mungu. Mungu.
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana. Mimi ni Mimi ni nani?
Bwana. Bwana.
Mungu wenu, si ndio?
Yes.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Aliwatoa kwa nchi gani?
Ya Misri.
Nchi gani?
Ya Misri.
Nchi gani?
Ya Misri.
Misri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa tunaelezwa waliwatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Katika nyumba ya nini?
Utumwa.
Kule watu kule wanafanya wafanyikazi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Walitolewa. Akasema hivi, usiwe na miungu mingine ila nani?
Mimi.
Ukiwa na miungu mingine utakuwa umemkosea, si ndio?
Yes.
Utakuwa umevunja amri ya kwanza. Hiyo ni amri ya Inasema nini?
kwanza.
Usiwe na miungu ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Inasemaje?
Usiwe na miungu ila mimi.
Wewe Antido, kaa utulie. Angalia huko mbele. Hakuna kubeba vitu wewe. Usiwe na miungu mingine ila Tena
mimi. usiwe na miungu ila mimi.
Eh?
Usiwe na miungu ila mimi.
Usiwe na miungu mingine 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 ila mimi.
Weka hiyo kitabu mbali. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe. Sauti. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Keni.
Usiwe na miungu mingine
mingine.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe. Sauti, sauti.
Usikuwe na miungu.
Usiwe.
Usiwe na miungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe. Do. Usiwe na sauti. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Makofi mazuri. Ya pili inasema usifanye sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya duniani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa unasema usitengeneze sanamu ovyo ovyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usiabudu ovyo ovyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo unaelezewa usichonge sanamu ovyo ovyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa ukichonga utakuwa umevunja amri ya ngapi?
Ya pili.
Amri ya ngapi?
Ya pili.
Ya ngapi?
Ya pili.
Hapo na ya tatu naelezewa usisujudie wala kuvitumikia kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Unasikia? Ukiwatumikia wale wengine, wale zile sanamu zile, utakuwa Mungu ana wivu na wewe. Wanasema unafanya kazi kwa yule. Tumsifu Yesu. Hiyo ni si vizuri. Tumsifu Yesu. Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya tatu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Nakumbuka ile siku ya kutakasa, ile ya Sabato, ukumbuke, uiweke akilini, usisahau. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Nani atasahau hiyo?
Sitasahau.
Nani atasahau? Ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Ngoja tuanze vizuri. Hapa kuna mix. Ya kwanza, usiwe na miungu mengine ila mimi. Ya pili, usisujudie sanamu. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Umesikia?
Amina.
Usilitaje nini?
Jina lako la Mungu wako.
Usilitaje?
Jina lako la Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hiyo ni ya ngapi?
Ya nne.
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya kwanza inasemaje? Kila mtu. Ya kwanza,
Usiwe na miungu ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili,
Usisujudie sanamu.
Ya tatu,
Usichonge.
Ya tatu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya tatu,
Usiwe na miungu mingine ila
Ya tatu, usisujudie sanamu.
Usisujudie sanamu.
Hii Biblia yachanganya. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Usilitaje jina lako Mungu wako bure.
Usilitaje bure jina la Bwana.
Usilitaje bure jina la Bwana.
Unajua amri kumi za Mungu? Wewe umesahau nyote. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa wale wenyewe waliongea sahihi, waelezee. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
La Mungu wako.
Nakwambia changanya. Ya kwanza nyote. Ya kwanza,
Usiwe na miungu ila mimi.
Ya kwanza,
Usiwe na miungu yoyote ila mimi.
Usiwe na miungu mengine ila mimi, sawa?
Usiwe na miungu
Usiongeze vitu vyako vingine. Ya kwanza,
Usiwe na miungu mengine ila mimi.
Ya kwanza,
Usiwe na miungu mengine ila mimi.
Ya pili,
Usisujudie sanamu.
Ya pili,
Usisujudie sanamu.
Ya pili,
Usisujudie sanamu.
Ya tatu,
Usitaje jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu,
Usitaje bure. Usitaje bure jina la Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Mpaka mwalimu awasalimie.
Mwalimu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu na Yesu akutie nguvu.
Amina, amina.
Ketini.
Mwalimu Joseph, endelea nao basi halafu endelea.
Ya tatu,
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu,
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya nne, ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Tumsifu Yesu. Ya nne,
Usikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya nne,
Usikumbuke.
Kumbuka wewe. Ya nne, uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya nne,
Uikumbuke siku ya Sabato itakase. Ati usikumbuke, usikumbuke. Usikumbuke.
Tuambie kama mbili tatu.
Usikumbuke.
Anza from one. Hizo ni za sita, saba, nane. Sawa, ya kwanza. Yaani najua mapishi ya
Usikumbuke.
Kitabu ni cha
Kutoka mlango 23.
Hiyo ni maana kuwa na kitabu. Si ni mambo moja na vitabu.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3. Kutoka 20 mlango wa 3.
Kwa sauti. Kutoka
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Nyote taka kusikia sauti.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Wewe.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Kutoka
Kutoka 20 mlango wa 20 mstari wa 3.
Acha kusema na haraka wewe, ndio maana akosea. Kutoka
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3. Mstari wa 3. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Semeni kama venye amesema.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Tena.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Andika kwa kitabu. Umeandika Tido? Umeandika Kutoka. Andika Kutoka. Wenye vitabu waandike Kutoka mlango ni wa 20 mstari wa 3. Dadi andika. Antidon, patie kalamu yako. Nipe. Ngoja na. Next time kuja na kalamu. Kutoka ni mlango wa ngapi?
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Ya, inasema
Inasema
ni amri ngapi? Amri ngapi?
Amri 10 za Mungu.
Topic.
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3.
Topic ni
Amri
Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3. Wewe. Ke. Keti na ndugu yako. Msogelee. Wewe keti na Ken pale. Njoo hapa. Njoo hapa. Kutoka ni mlango wa 20 mstari wa ngapi?
Wa 3.
Amri ni topic.
Kutoka
Topic.
Amri 10 za Mungu.
Topic.
Amri 10 za Mungu.
Mwesikia lama. Amri 10 za Mungu. Maandika hiyo. Kitabu ni cha
Kutoka 20 mstari wa 3.
Amri ya kwanza.
Usiabudu miungu mingine ila mimi. Usiabudu Mungu mwingine ila mimi.
Hiyo ni ya pili. Ya kwanza. Msiposema na wachapa nyote.
Usiabudu
Ya kwanza.
Usiabudu miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza, usiwe na miungu mengine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya tatu. We, keti vizuri.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya tano. Waheshimu baba yako na
mama yako.
Ya tano.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ya tano.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ya sita. Usiue.
Usiue.
Ya saba, usizini.
Usizini.
Ya nane, usiibe.
Usiibe.
Ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo.
Usisujudie jirani yako uongo.
Uongo.
Si muongo.
Uongo.
Usimshuhudie
jirani yako uongo.
Ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani. Tulia, utasema mwenyewe sasa hivi. Ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaanza ya kwanza.
Ya kwanza inasemaje?
Eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza.
Usisujudie miungu mingine ila
Ya kwanza.
Usiabudu miungu.
Ya kwanza.
Mingine ila
Ya kwanza.
Usiabudu.
Ya kwanza mpaka mupate. Alama ya kwanza.
Usiabudu Mungu.
Dadi, ya kwanza. Ha?
Twendeni haraka haraka.
Hizi ya kwanza. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Si bila mimi. Ken, acha kuweka vitu zako. Acha kunifanya mimi mjinga na kuona vizuri. Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine.
Nataka kuona kila mtu akisema ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ken, ya kwanza. Mingine, acha kuweka mwingine.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu, dadi.
Usitaje jina la Bwana.
Toa hicho kitabu. Ya tatu.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya tatu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Do, ya tatu.
Usitaje bure jina.
Ya tatu, antido. Msiposema vizuri kila mtu asema mmoja mmoja.
Yes. Yes.
Zote 10. Kila mmoja mmoja asema zote 10. Hiyo ni punishment na atakayekosa hata moja ya fimbo.
Sawa.
Muwe serious lakini.
Mnasikia? Tunaanza ya kwanza. Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sauti, sauti. Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Antido ya tatu.
Usitaje jina.
Antido. Nafunza wewe wafanya vitu vyako. Weka mguu vizuri. Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nataka kuona kila mtu akisema.
Twende haraka haraka eh. Masaa inaenda.
Huyo wewe pia wewe nataka kuona ukisema. Antido, kaa utulie.
Lucas, basi. Lucas.
Ya kwanza.
Usiwe na miungu
Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Acheni kumauma meno na kwenda haraka. Kuna hawa wadogo wanafaa waelewe. Mnasikia? Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sijawaambia mwende polepole na siku.
Polepole na sauti ya chini. Usiwe na miungu mengine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ya nne.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mbona ni watu wawili watatu wanasema nyote hamjui na nimewafunza. Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Antido. Ya nne. Na kwamba ukae utulie husikii. Ya nne. Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Wewe keti vizuri. Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya tano.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ya tano.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ya sita.
Usiue.
Ya saba.
Usizini.
Ya saba.
Usiibe.
Okay. Ya sita.
Usiue.
Dadi, ya sita. Mbona unanyamaza basi kama unajua? Victor, unaitwa nani?
Simon.
Simon. Ya sita. Antido, ya sita. Mbona mnajua alafu mnanyamaza? Ni madharau. Ni madharau. Mbona mnajua alafu mnajifanya kama mwelewi? Ya sita.
Usiue.
Ya sita.
Usiue.
Ya saba. Ya saba. Ya saba usizini. Ya saba.
Usizini.
Ya nane.
Usiibe.
Ya nane.
Usiibe.
Mlifunza cha Magina, kumbuka ya nane usiibe. Ya tisa. Ya tisa.
Usimsingizie jirani yako uongo.
Tena mnadanganya, mnadanganyika. Ya tisa. Nataka mufikirie ya tisa. Usimshuhudie nini?
Jirani yako uongo.
Ya tisa.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Antido, nikukupiga nakosea. Asa next time nakupiga. Sit upright. Sitaki kuona mtu akiegemea viti. Ya tisa.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya tisa.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Hii ya 10 nataka tuifupishe, tuseme usitamani. Ya 10.
Usitamani.
Ya 10.
Usitamani.
Tunaanza ya kwanza. Dadi, ya kwanza. Unasimama unasema kila mtu akusikie.
Mara moja moja, haraka haraka sasa hivi.
Ya kwanza. Simama. Ya kwanza. Jitayarishe na ya pili. Wewe ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Tunaanza after ya nane tunaanza tena ya tisa, ya 10. Ya kwanza.
Ndio tena tisa.
Ya kwanza.
Ya kwanza sema.
Na kama hujui nyoosha tu mkono. Na sikuhurumii.
Ya kwanza.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako.
Twende next. Ya kwanza, simama. Leta mkono wako, nikwambia ukae. Simama. Simama. Ya kwanza mpaka mwenye atapata ndio tunaendelea. Ya kwanza.
Usiabudu Mungu mwingine ila mimi.
Ya kwanza.
Usiabudu Mungu mwingine ila mimi.
Ya kwanza. Kama hujui sema tu next. Wewe ya kwanza.
Usiwe na miungu mwingine ila mimi.
Unajua unanikosea hizi. Ya kwanza.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ya pili.
Ah.
Ya pili. Hawajui ni mchezo dadi.
Sasa mlikuwa mnasema nini?
Nashangaa wewe kaa.
Ticha, muone dadi weka kitu mguu wake kwa
Ya pili. Ende nyinyi chezeni na wauliza tena.
Mimi nimecheza. Usishujudu.
Usisujudie sanamu.
Usisujudie sanamu.
Kaa. Ya tatu.
Sasa ndio maana muandike hamfiki.
Sasa kusikia kelele.
Mimi kila siku nasema andikeni.
Ya tatu.
Muandike mahali. Kama nataka kubeba kitu kingine kwa
Hawa ticha, dadi, huyu, huyu, huyu pia, huyu tulifunzwa sote na ticha Magi.
Sema uliandika wapi?
Saturday.
Dorcas uliandika wapi?
Acha kunifanya nini?
Saturday.
Kuandika. Sasa.
Saturday. Wewe. Lakini leo simewafunza. Ama nilikuwa nacheza pale. Ya tatu.
Saturday hapa.
Dadi.
Yaani wewe si mtu wa kuuliza kitu, wewe ndiye mtu wa kufundisha, alafu wewe ndio unauliza.
Eh.
Wewe ndio mtu wa kufundisha, hawa mtu wa kufundisha.
Ya tatu wewe. Ya tatu la.
Taje jina la Bwana Mungu wako.
Kaa mama. Wewe simama, sijakwambia ukae. Ya nne. Na yeye kukosea na kichwa. Kitu rahisi. Ya nne.
Cha 500.
Akipata
Yaani sasa inaenda.
ama akipata. Ya nne.
Sasa inaenda.
Yes.
Taje jina la Mungu wako.
Ya nne.
Tupe kwa kisos.
Nyosha tu mkono. Weka vizuri. Akupiga sasa hivi.
Teknolojia.
Nawafunza nyinyi mnachekea. Ya nne. Mmezoea mnacheza. Sijasema mtu akae.
Someni cha.
Sijasema mtu akae. Ya nne. Tena kitu ni rahisi.
Simple.
Simple.
Simple tu.
Ya nne na ya 10 ni rahisi.
Ya nne na sita.
Ya ya 6, 7, 8 na 10 na hii ya nne ni rahisi.
Tano.
Victor, ya nne.
Ah.
Amri ya nne.
Mimi.
Usinipime imani.
Mimi.
Ya nne. Nakuonea. Ya nne.
Kumbuka siku ya Sabato Yes.
Nyosha tu mkono.
Exactly.
Hmm? Ya nne.
Ya nne. Kumbuka siku ya Sabato.
Kaa. Ya tano. Ah, ya tano.
Heshimu baba yako na mama yako.
Umenikosea. Ndio nusu.
Ah, wait, wait.
Nilisema mtu asimame aseme. Nimedanganya?
Hapana.
Nimedanganya?
Hapana.
Sema tena. Ya tano.
Heshimu baba yako na mama yako.
Kaa. Ya sita.
Usiue.
Ya saba. Ya saba. Tena umeambiwa.
Umeambiwa. Tumeambiwa.
Na nyinyi mliosimama jitayarisheni.
Na mimi ticha.
Tunaanza tena. Simama. Sijasema ukae.
Ticha.
Dai, nakupiga sasa hivi.
Sasa mimi nimefanya.
Sijakwambia ukae. Ya saba. Ya saba.
Barabara tutoe.
Ya nane.
Joseph.
Hiyo ni ya tisa. Ya nane.
Hatujavaa nguo zinafanana tusitetee.
Na usimame. Useme. Ya nane.
Wanasema hivyo hivyo. Kelele za watu wanavaa nguo zinafanana.
Shenyenta.
Ya nane. Kama hujui simama. Hujui? Ya nane. Dama, kama hujui simama mama. Ya nane wewe. Na nimekwambia usivae hivi.
Ai, sijui.
Ya nane. Simama Dama. Ya nane. Ya nane.
Usimsingizie jirani yako uongo.
Tena. Sasa tu nikupige. Dadi ya nane. Ya nane. Hiyo si ni ya tisa. Ya nane.
Ule. Aaron.
Ngoja. Ya nane.
Usiibe.
Hiyo kitu tu. Mnashinda, usiibe. Inawashinda. Kaa. Ya tisa.
Wewe hujambia yeye.
Nimewambia yeye akae. Ya tisa.
Umetoka tatu tukusu.
Kaa. Ya 10. Tena hiyo tulifanya fupi. Ya 10.
Usitamani.
Amepata. Kwa leo, kwa nyinyi mliosimama.
Boy, you're taking video.
Ungeka mpaka.
Are you your senses?
Are you out of your sense? Ya 10. Dama ya 10. Eh? Kaa. Kwa leo nyinyi mliosimama. Next Sunday naanza na nyinyi. Next nini?
Sunday.
Ngoja nikamwambie Maki. Mimi mnanipima imani. Mnanipima imani.
Mwalimu pole.
Naenda kumwambia Maki, wanafunzi wako wa Saturday hawajui
Mwalimu samehe mwalimu. Bye
Ah. Tumalize maliza. Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Siku tena.
Amina.
Mlete mchezo. Nyinyi mnafikiri ni mchezo mnafanya. Mlete mchezo. Haruni. Nilisema leo nitakuja na nini? Mimi nimekaa pale chini nimeangalia tu. Nimesema leo nitakuja na nini? Zawadi ya watoto, sawa? Mtoto yeyote ambaye amekuja na mchezo na hata hajapata kitu, angalia. Hiyo zawadi wewe ndio utasimamia asipate. Tulielewana Jumapili. Mimi nilikuja hapa nikawaambia leo kuna mafundisho, angalia. Tutarifiti leo, tutafanya revision. Ile mafundisho ya Jumapili ilikuwa ni gani?
Jamani.
Wagalatia 5:22.
Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho.
Haya. Haruni, shika kitabu yako. Nipewe hiyo, nipewe hiyo.
Hiyo na ndio mpatie
Ni nani? Mlikuwa
Eh,
Ulikuwa nini?
nimekuja kupata na kalamu.
Ulikuwa na?
Hii hapa eh.
Do.
Patia kalamu yake.
We. Sitaki kelele.
Ilikuwa inafundisha kuhusu nini?
Kaa.
Ah.
Dadi kaa vizuri.
Leo tunafanya hiyo revision, leo tunafanya revision hiyo.
Wewe sit upright.
Haya.
Okay.
Wagalatia ngapi?
5:22.
Wewe dadi sit upright.
Inasema
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uvumilivu, upole, kiasi.
Si amesema.
Upole kiasi juu ya mambo kama haya kuna sheria.
Kuna sheria.
tunaweza rudia kwa moja moja.
Yes.
Naanza na Ezekieli.
Leo ndo naona next time sitawaita wote.
Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu,
Next time. Next Saturday bado nawafunza wewe hapo.
utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Dorcas,
Anza tena.
Lakini
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Joseph.
Wagalatia 5:22 inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Dadi.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kumaliza.
Hebu anza. Anza.
Rudia tena.
Tulia, anza basi.
Anza kidogo.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Nakwambia anze wewe.
Damaris.
Wagalatia 5 mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna.
Ezekiel.
Dadi keti mzee.
Ashasema.
Sasa Ezekiel tunaanza na wewe. Kwa nyinyi nyote.
Wagalatia
Nataka kusikia sauti eh. Simameni. Nataka nisikie sauti.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Arudi naenda sawa kitu.
Anza.
Eh, ndio nataka nyinyi mu
Haya, asante.
sawa.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
They are perfect.
Naenda sawa.
Sawa.
Tupigie makofi nusu.
Nusu. Full.
Ampigie Yesu makofi full. Mathayo 2:1 inasemaje? Mathayo 2:1.
Inasema
Mathayo 2:1. Yesu alizaliwa
Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Mathayo 2:1 inasema
Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Mathayo 6:9 9:6.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Wagalatia 5:20.
Galatia 5:22 inasema,
Wagalatia 5:20. 20 na
2.
22.
Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Jua lakini unanyamaza. Hiyo ndo nimegundua.
Hiyo kidogo mmeiweka kwa akili, sio? Sasa hizi amri 10 mbona zinawashinda? Haya, twende kwa amri 10. Kutoka ngapi?
Kutoka 23.
Ah, inasema
Amri ya kwanza.
Twende amri ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya pili.
Ya pili.
Usisujudie sanamu.
Ya tatu.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ikumbuke siku ya
Sabato itakase. Heshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini,
Usishuhudie jirani.
Mmekosea nyote, anzeni tena.
Usiibe.
Punishment. Anzeni tena.
Ninataka tu hiki kitu tukishike kwa akili. Unajua mambo mengi si kila kitu tunafundishwa kila siku kila siku.
Shida wanaenda haraka.
Shikanisha hiki kitu. Kama ni ya kwanza, unasema ya kwanza, amri 10 ya Mungu inasema tenda siku za Mungu, ni sawa. Hiyo ya pili, usisujudie sanamu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kumbuka siku ya Sabato ukaitakase, waheshimu wazazi wako. Hivi mnafupisha, sawa? Usiue, usizini, usiibe,
Usishuhudie jirani yako.
usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10 ni
Nitawapiga.
Ya 10 ni usitamani, sawa?
Usitamani.
Tuanze mwanzo.
Hata Ethiopia keke kana.
Ya kwanza, tuanze mwanzo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Ya pili.
Twende tutateremka.
Usisujudie sanamu.
Aha.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Aha.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Aha.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Aha.
Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo.
Aha. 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 Aha.
Usitamani.
Haya, turudie tena. Ya kwanza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usisujudie sanamu.
Aha.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Aha.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Aha.
Waheshimu baba yako na mama yako. Usiibe, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani.
Jipigie makofi nusu. Pigie Yesu Kristo makofi tu. Sasa tunaenda tukimaliza sasa. Tutarudia mpaka mwisho, sawa? Tunaanza na hiyo Mathayo 2:1. Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Turudie tena.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Tena.
Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Tena.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Wagalatia 25:22.
Wagalatia 5:22 inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Tena.
Wagalatia 5:22 inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amri 10 za Mungu.
Ngoja ticha, antido, acha mchezo.
Amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu.
Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nataka kusikia sauti, nisikie sauti za watu wengi hapa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usisujudie sanamu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Usiwaheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani.
Tena.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usisujudie sanamu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Aha. Aha.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani.
Ya tisa, usimshuhudie, usimshuhudie jirani yako.
Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Tena.
Mathayo 6:9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Jipigie makofi nusu. Pigie Yesu Kristo makofi mazima na shangwe na vigelegele. Pita. Leo utamatishe kidogo.
Chanja tamatisha mwenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Msinichukie, ilikuwa ni mafunzo. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Ah, sisi ni marafiki, si ndio? Nani ananichukia? Kwa ishara mkono. Nani anipenda? Nyote mwanipenda mimi mwalimu wetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ah, mwanaangusha. Tumsifu Yesu. Eh, hao ni wanafunzi wazuri. Tumsifu Yesu. Amen. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa vile mmekuwa wanafunzi wazuri, baadaye mtapata pipi. Tumsifu Yesu. Acha tutamatishe kwa ibada yetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Fungeni macho tuombe. Baba, nasema ni asante kwa ajili siku hii ya leo Baba. Baba, angalia wanafunzi wako wameweza kufika mahali hapa ili kuwaweze kusoma Baba. Wacha tulichowafunza Baba kikakaa akilini mwao Baba. Yule mwovu asiweze kukitoa Baba. Wacha waweze kuendelea kukisoma kila siku na kila siku Baba. Baba, naomba watakase, wafunike na damu yako hata tuendapo ibada kubwa Baba. Wacha waweze kutuwezesha waendelee kushika neno lako Baba. Sifa na shukurani zako Baba. Hata naomba wafunike Baba ili waweze kukaa vizuri Baba, kwa kifungu chako kiweze kukaa akilini mwao Baba. Yule mwovu shetani asije akakitoa Baba. Sifa na shukurani zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba yetu.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.